Radio 5.
5 FM.
Kama ulivyotangulia kusema, mimi ni meneja wa Tigopesa na usambazaji mkoa wa Arusha.
2010. Ah, yeah.
Ya, labda cha msingi tu kwa sababu kilichopo mbele yetu ni Fiesta na Adam amezungumza mengi sana, mambo mazuri mazuri matamu sana hapa.
Yeah. Matamu.
Sasa ili uweze kuwepo pale siku hiyo ya tarehe 9 bana, ya mchakato unahusika wa mambo fulani ya pesa pesa kidogo.
Aha. That's true.
Ya, kwa maana sisi Tigo tuko hapa, Tigopesa iko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inakurahisishia sana wewe mkazi wa Arusha na msikilizaji unayenisikiliza kwa sasa hivi ili uweze kushiriki tukio hili muhimu sana ambalo linaenda kutokea siku ya tarehe 9.
Okay. Okay.
Ya, kwa hiyo ili iwe rahisi tumeona kwamba ni vema tutanue wigo compared na mwaka jana. Mwaka jana kidogo wigo ulikuwa sio mpana sana kama mwaka huu.
Haukuwa mpana kihivyo, okay?
Mwaka jana ilikuwa ni Tigopesa tu. Lakini mwaka huu ya tumepanua wigo zaidi ya Tigopesa, utalipa kwa Tigopesa, lakini vile vile yule ambaye ana Airtel Money, yule ambaye ana M-Pesa, yule ambaye ana Easy Money, kwa mwaka huu anaweza kununua.
Kulipia, okay.
Ya, anaweza akalipia tiketi yake ya Tigo Pesa.
Sounds good.
Ya, akafika pale kwenye duka letu ya Tigopesa au yale maeneo ambayo tutataja baadaye vituo vya kutolea tickets, basi atapeleka pale na namba yake ile ambayo ataipata, atapewa tiketi yake ile siku ya tarehe 9. Atakuwa mapema tu ameshaingia pale kwa sababu ashafanya maandalizi mapema.
Ana uhuru.
Ya, na uhuru wa haraka kwa sababu tayari ashafanya maandalizi mapema. Unajua wengi tumezoea ile siku ya mwisho pale tunafukuzana na nini.
Mbio nyingi.
Ya, lakini kuanzia sasa hivi ninapozungumza hivi unaweza ukalipia tiketi yako kwa Tigopesa. Labda tu ni waeleweshe wateja wanaotusikiliza kwamba ni vipi sasa tunalipiaje.
Okay.
Kwanza kabisa faida ya kununua kwa Tigopesa ni kwamba unakuwa na punguzo. Badala ya kulipia full kwa shilingi 10,000, basi unakuwa umelipia shilingi 9,000 tu kulipia kwa Tigo.
Una save buku ya nauli hiyo.
Ya, kwa hiyo maana yake una punguzo la 10% ya kile ambacho ulitakiwa ukilipie.
10. Okay.
Ya, sasa kwa mtu ambaye ana line ya Tigopesa, yeye anatakiwa afanye nini? Aende tu kwenye menu yetu ya Tigopesa ambayo inajulikana ni star 150 star 01 reli au hash kwa lugha nyingine, ili uweze kupata ile orodha ya Tigopesa.
Okay.
Alafu unachagua namba 1. Ukishachagua namba 1 tuma pesa, alafu utachagua tena namba 1 tuma kwa namba ya simu. Ukishachagua tuma kwa namba ya simu, hiyo ni hatua ya tatu. Hatua ya nne, utaingiza namba ya simu ya Tigopesa ya Fiesta 2017 ambayo naomba wanisikilize vizuri sana wasikilizaji, ni 0678
Okay. 0678 888 888.
888 888. Naomba nirudie, 0678
0678 888 888.
888 888 888
Yani 88.
Yani 88.
88. Yes, alafu unaingiza kiasi cha bei ya kununulia tiketi ambayo ni shilingi 9,000.
Okay.
Unaingiza na namba yako ya siri. Unaingiza namba yako ya siri. Baada ya kuingiza ile namba, basi kuna message ambayo utaipata. Ukienda tu pale Tigo utaonyesha ile message ile namba, basi utapewa tiketi yako.
Tiketi yako.
Huyu ni kwa mtu ambaye ana line ya Tigopesa na ananunua kwenye akaunti yake ya Tigopesa.
Kwa mtu mwenye mitandao mingine?
Ya, kwa mtu wa Airtel Money sasa, ambaye ana line ya Airtel Money yake lakini ana account ya Airtel Money. Cha kufanya anapiga star 150 star 60 reli au hash kupata ile orodha ya Airtel Money, alafu anachagua namba 1 tuma pesa, anachagua namba 2 kwenda mitandao mingine, hiyo ni hatua ya pili.
Okay.
Alafu anachagua tena namba 1 Tigo Pesa, atachagua Tigopesa, alafu anaingiza namba ya simu ya Tigofiesta 2017 ambayo ndio ile ile niliyoitaja 0678 888 888.
Ambayo ni Tigo Pesa. Okay. 888.
Basi anaingiza neno siri au ile namba yake ya siri au password kwa lugha ya kigeni ile ya kwake. Basi atapata naye ile message. Kwa hiyo akifika pale, kwa wale wanaotoa ticket atapata ticket. Na ya pale pale Tigo Shop, anaweza akaenda pale Sokoine au akaenda pale Blue Rock, lakini baadaye kuanzia Alhamisi tutaongeza vituo vingine viwili ambavyo nitavitaja.
Pale pale getini. Okay. Yeah. Okay. Sounds good. Itakuwa ni kitu ambacho
Ya, itakuwa ni kitu ambacho. Na mtu ambaye ana M-Pesa, yani ana line ya Vodacom, anatumia Vodacom lakini ana account ya Tigopesa.
anatumia Vodacom, okay?
Huyu ni kawaida anaenda kwenye menu yake ya Tigopesa.
Ya M-Pesa. Ya M-Pesa.
Ya, sorry, ya M-Pesa star 150 star 00 reli, anachagua, anaenda namba 1 tuma pesa.
Okay. Okay.
Alafu anakwenda anachagua namba 5 kwenda mitandao mingine.
Mingine
Anachagua namba 2 Tigopesa. Anaweka namba yetu ya Tigofiesta 2017 ambayo ni 0678 888 888.
888 888.
Anaweka namba yake ya siri ya M-Pesa, alafu anabonyeza 1 kudhibitisha.
Mchezo umeisha
Mchezo umeisha. Kuna mtu ana line ya anatumia hizi pesa. Hizi pesa.
kupitia Zantel.
Yani wale watu ambao wana Zantel kama wapo, lakini na hakika wapo wengi tu. Kwa naye asipate tabu, anaweza akanunua tiketi yake akiwa nyumbani au popote alipo, yuko kwenye basi, yuko wapi, anaweza akanunua.
Okay.
Cha msingi awe na simu yake, basi na simu yake kwenye akaunti yake ya hizi pesa, basi awe ana hela ya na mtonyo.
Ana mtonyo ambao unafika hiyo gharama.
Ya, hiyo gharama niliyoitaja.
Okay.
Kwa hiyo naye atapiga star 150 star 02 hash au reli kupata orodha ya hizi pesa. Atakwenda atachagua namba 1 tuma pesa, atachagua namba 2 kwenda mitandao mingine, atachagua namba 1 kwenda Tigopesa, alafu ataingiza namba ya simu ya Tigofiesta ile niliyoitaja ambayo ni 0678 888 888. Ataingiza kiasi cha kununulia tiketi shilingi 9,000, alafu ataingiza namba yake ya siri ya Easy Pesa. Atapata ile message, atakwenda pale Duro kuna duka letu la Tigo, au atakwenda pale Sokoine liko duka letu lingine la Tigo, basi atapata tiketi yake. Kuanzia siku ya Alhamisi akienda pale anaweza akachukua tiketi yake, basi akaenda zake nyumbani akasubiria siku ile ya Jumamosi ya kwa ajili ya kuja kushuhudia kinachoenda kutokea katika mkoa wa Arusha. Kwa hiyo tuwasisitize tu kwamba wateja wetu hawana sababu sana ya kusafiri kwenda kwenye vituo kufanyaje, anatafuta tiketi.
Yeah.
Cha msingi tu atumie simu yake ya mkononi. Sasa hivi ulimwengu unabadilika.
Amemaliza kila kitu.
Ya maliza kila kitu kwenye simu, unakuja unachukua tiketi yako, na tutaweka vituo vingi tu kuhakikisha kwamba kila mteja anayekuja aondoke kwa wakati, kwa sababu ndio maana sasa ya kutumia electronic money.
Fresh.
Ya. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba huduma iko vizuri, lakini vile vile niwahakikishie tu kwamba network yetu kwa sasa hivi iko sawa sawa sana.
That's true.
Mkoa wetu wa Arusha ni mkoa wenye 4G. Kwa na hakika kabisa wataenjoy, na Tigo tumejipanga kuhakikisha kwamba Fiesta inakuwa vizuri na mambo yanakuwa sodakta.
Ah, yeah. Huo ndio mchango mzima ambao umetoka kusikiliza pia kupitia noma ya serikali ya mchana. Nyongeza bro.
Mimi nilichofurahi kwamba Adam, okay, mimi naitwa Gabriel Msoso bwana.
Mimi naitwa
Msaidizi wa masoko ya kutoka Tigo. Ninachofurahi kwamba wakati Adam anataja wasanii wote, alimsahau msanii mkubwa. Na hiyo heshima nimepata mimi mwenyewe.
Msanii mkubwa Tanzania.
Yeah. Kwa hiyo kwa udhamini mkubwa kabisa wa Tigofiesta Arusha mwaka huu watapata experience ya kumshuhudia Ali Kiba.
Oe. What?
Ali Kiba.
Seduce me like what the hell?
Seduce me like you hatari sana.
Yeah. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Ali Kiba hajaperform sehemu nyingine yote. Kwa mara ya kwanza ataperform Arusha.
Na Kiba ni Kiba ana love ya kutosha pia kutokea Arusha.
Yeah.
Yeah.
Ukipita kila mahali seduce me mwanangu, unajua clubs, radio, ingia pia mpaka kwenye playlist za watu wakiwa na mabebe wao huko magetoni, masimu, kila mahali mzee.
Ndio. Kila mahali kwenye simu nini, mahouse girl ndo anaimba yani mpaka do imeshakuwa da bana.
Ishakuwa kitu ingine.
Jamaa akasema usimtaje Alikiba, usimtaje Alikiba, ndo kiki yangu, unajua nikishamtaja Kiba bana, nikaona basi sawa, malizana naye.
Ah, we. Ukasubiri amalizie.
So na hope Arusha washajua list ya wasanii, Alikiba pia atakuwepo.
Yes.
Kwa hiyo tukae tayari kupati tu. Cha msingi ni amani, upendo, tabasamu, mshikamano, furaha ndo dhumuni la msingi kabisa.
That's true.
Tusingetegemea mambo za ubabe ubabe sijui zile, not anymore.
Hazipo tena hizo.
Kwa hiyo we are so proud to be here at the first time Tigofiesta Arusha.
Radio 5.